Bosi, habari za saa hizi? Unaona shamba jinsi lilivyo bosi? Kama unavyoliona shamba jinsi lilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Unaona hadi huko shamba leupe huko, unaona hadi kule shamba leupe, kama unavyoona, ukitupa macho wala huoni mwisho. Shamba leupe, hiyo ni miti ambayo imeshindikana, ambayo unataka waizungushie, wakimaliza wataizungushia kwa kuikoboa ili baadaye ikauke yenyewe. Hapo unapoona mpaka ni hapo njiani kidogo hapo. Tunapakana na mwingine tajiri kutoka Sumbawanga, tumeshatoboa kupakana naye. Kwa hiyo sisi limekwenda hivyo unavyoona shamba limekwenda mpaka huko, limetanuka limefika kule chini kule, likaenda huko mpaka kule mwisho zile heka 40. Likaja likashikana likashuka kule unakoona. Limekwenda mpaka huko chini kabisa. Likaja mpaka huko, limezunguka limekuja mpaka huko. Limekuja mpaka huko unakoona. Unaangalia mpaka macho yanafika mwisho. Kama unavyoona. Kuna miti mingine haiwezekani kabisa. Mti ukiuangalia ni hatari sana. Sasa hapa kuna ile kambi ya pili nayo. Baada ya kumalizana na kambi ya kwanza, hapa kuna kambi ya pili sasa ambaye amenifuata msukuma mmoja, msimamizi wao naye ana shida ya kupewa hela. Nampa hela. Yaani kama ningekuwa sina hakiba bosi, ninayokuwa ninabaki nayo ya kazi yangu mimi mwenyewe kwenye gari ile. Ndio maana ninalalamika sana, unisaidie hizi shilingi milioni 3 ni ikombo ibakie kuwa mali yangu. Unaona nimempa hela hizo hapo 20,000. Lakini sio huyu, huyu ni supervisor wake. Yuko kazini yeye, yuko huko chini anakata msitu. Kwa hiyo amesema na mke wake yuko hoi anampelekea. Si ndio hivyo mami?
Mm.
Eh?
Eh, ndiyo hivyo.
Ndio hivyo. Amesemaje, amekutumaje yeye?
Kwanza ananituma ka 30.
30,000.
Mm.
Kwamba ana shida
Ana shida ya mke wake.
ya mke wake. Kwa hiyo nimejikuta sina hela, hela niliyobaki nayo ndio hii bosi.
Mm.
Yaani kama utaniwezesha hizi milioni 3 kanipa, nikawa hili gari nikawa nalitumia la kwangu. Kwa hii kazi nilionayo mimi huku itanisaidia sana. Shida zingine nitakuwa nazirekebisha hata kama wewe haupo.